Kamera zetu bana, ukituambia tuzizime tunazizima bwana.
Hamna shida. Na nyinyi karibuni, muwe
Na mwenyewe ndio afisa mawasiliano.
Sisi watu tunafanya kwa kumbukumbu. Ah, wewe kumbe unajua zaidi.
bwana.
Ambie kama kuna sehemu ya kuna nini tutazi off, lakini otherwise tunaendelea vizuri.
Hamna. Karibuni sana.
Asante.
Aha, asante, habari ya kazi?
Habari za mchana.
Asante.
Ni afisa habari mwenzangu.
Ah, okay, mambo vipi?
Aha.
Mko poa wazee? Safi.
Haya, Bwana Joel.
Ah.
Asante. Aha. Safi, habari yako.
Karibu sana. Bwana vipi?
Asante bwana.
Mambo vipi?
Asante.
Shwari.
Ndio, karibuni TEMDO.
Asante sana.
Naitwa Mhandisi Frederick Bahima, ndiye afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya TEMDO.
Okay. Sawa sawa.
Nimeambatana na viongozi wengine hapa, nilikuwa naomba na wao wajitambulishe kabla sijawapisha na ninyi mjitambulishe.
Ndio. Sawa.
Naitwa Mhandisi Eleskia Mjema, ni kaimu mkurugenzi huduma za kihandisi viwandani.
Ninaitwa Eliakim Sikawa, mwanasheria na kaimu mkuu wa kitengo cha sheria TEMDO.
Na mimi naitwa Kuboja Emmanuel, ni afisa mawasiliano na maafisa wa TEMDO na kaimu kitengo.
Asante. Mimi naitwa Ali Masoud, Masoud Kipanya, ni mkurugenzi wa KP Motors.
Sawa, karibuni. Kwa hiyo karibuni sana, niwakaribishe muweze kutupa ajenda mliokuja nayo.
Asante.
Yes.
Haya, kama nilivyosema mimi ndio kiongozi wa msafara. Sisi ni kutoka KP Motors na ni kampuni ambayo inajishughulisha na kutengeneza gari za umeme. Bado tuko kwenye hatua za mwanzo mwanzo sana. Lakini kuna hatua ambazo tayari tumeshaanza kuzipiga kwa maana ya kutafuta marketing. Tumeshaanza kufika mbali. Unapotengeneza gari ya umeme, kama vile bidhaa nyingine zote, huwa zinahitaji, kuna components nyingi sana zinazoingia kwenye kile ambacho mnakitengeneza. Na zile components ziko ambazo zitatengenezwa hapa, ambazo mtazitengeneza wenyewe ndani, ziko ambazo mtaziagiza kutoka ndani ya Tanzania na ziko ambazo mtaziagiza kutoka nje. Kwenye gari ya umeme sisi kwa sasa hivi tunachokiagiza kutoka nje ni mota ambayo ndio tunasema ni engine pamoja na battery na controller yake. Vilivyobakia kwa maana ya chassis ya gari tunaidesign na kuitengeneza sisi wenyewe. Body ambayo ni ya gari pickup ndogo ya tani 1 tuna design na kuitengeneza pale sisi wenyewe. Mipango yetu mikubwa of course ni kuhakikisha hata mota na battery vile vile kwa kutumia taasisi zetu za ndani tu tuna uwezo wa kutengeneza. Kwa kutumia taasisi zetu vyuo, tu tuna uwezo wa kutengeneza. Lakini we had to start somewhere. Sasa kwenye harakati zetu za ku develop hii product yetu ya gari, tulipeleka maombi kwa wizara, tukawaambia kwamba jamani, sisi kwa uzoefu tuliokuwa nao, kwa kuwa Watanzania, kwa mfano mimi kwa kuwa kwenye media kwa miaka mingi, tunafahamu kuhusiana na baadhi ya taasisi zetu kuwa na mashine na ujuzi mbalimbali. Tukaiomba wizara ituruhusu tuweze kutumia facilities na utaalam wa watu wetu wa ndani, kwa sababu kwetu hiyo ni faida zaidi, kwa sababu kwanza tunazidi kukuza uwezo wao, lakini tunatumia vya kwetu vya ndani na hata gharama tunayoitumia inakuwa haiendi nje. Kwa hiyo tukaiomba wizara itusaidie tuweze kutumia hizi facilities, sio bure, kwa kulipia. Tunajua kabisa kwa mfano DIT pamoja na kwamba haiko Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini DIT kuna utaalam, kuna mashine. Ukienda huko kama Tech, ukienda SIDO, ukienda TEMDO, kuna utaalam, kuna mashine. Zote hizi tulikuwa tunatamani sana tuzitumie. Kwa hiyo walichokifanya wao wizara wakaziainisha kwa kuanzia baadhi ya taasisi, ambapo kwa Arusha ni kama Tech pamoja na TEMDO, alafu kuna Kilimanjaro ile KMTC.
KMTC.
Yes, wakatuambia piteni kule kaangalieni nini mnaweza mkafanya nao, alafu tena tuweze kuja alafu tuone namna tutakavyokuwa tunakwenda. Sasa najua kuna sera na taratibu na sheria mbalimbali ambazo wakati mwingine of course zinawaongoza, na ndio maana hatukuweza kuja straight kwenu, tukazungumza kwanza na wizara ili na ninyi pia muwe mmepata hizo baraka kwamba bana, zungumzeni na hawa muone nini kinawezekana.
Na wizara.
Tumetoka Kamatech, tumeona mashine walizokuwa nazo, tumeona vitu ambavyo tunaweza tukafanya nao kazi. Kwa hiyo tukasema pia tupite na TEMDO, tuweze kuwajua TEMDO wanafanya nini na kitu gani labda pengine tunaweza tukashirikiana nao. Sisi kwetu tunaamini hakuna taasisi isiyotaka kutengeneza fedha bila ya kuingilia utaratibu wa kazi zake, bila kama ni shule, bila ya kuingilia utaratibu wa mafunzo. Yaani tunaamini kwa mfano watu kama DIT, pamoja na kwamba wana mashine wanazozitumia kwa ajili ya mafunzo, lakini kama wakiweza kutengeneza extra bucks, sidhani kama ni kosa hilo, bila ya kuathiri utaratibu wa kazi. Kwa hiyo na ndicho hicho ambacho kinatufanya tupite TEMDO tuangalie nini tunaweza tukatumia. Lengo ni kusambaa nchi nzima kwenye uzalishaji. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa tunapotaka kuwa na maintenance, kwa mfano, nani anamtrain nani? Nani tunaweza tukamtumia kwa ajili ya kutengeneza vijana wetu wakajifunza zaidi. Yaani Tanga kukaa kuna vijana ambao wanaweza kuwa wamesoma kuhusu umeme wa magari, wakajua jinsi ya kufanya maintenance na kadhalika. Kwa hiyo hilo ndio kwa kifupi lengo letu kupita katika hizi taasisi na kuangalia wapi tunaweza tukashirikiana nao. Sisi tunatamani hela ambazo tunazitumia kuzipeleka China au India au Pakistan zikabaki hapa Tanzania. Kwetu tunajua tafsiri yake kiuchumi ina maana kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu nimekiacha wenzangu kimsingi. Yes. Kwa hiyo ndio hamu bwana iliyotupitisha, na tungetamani kikao chetu kiwe kifupi sana, sababu sisi najua mko kazini, sisi tuko free. Kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo, najua naamini mazungumzo mengine yanaweza kaendelea kadri siku zitakavyoendelea.
Go free, sawa sawa. Tukaendelea na sisi tulitamani pia tufanye discussion pia hapa.
Kwanza kipekee niwapongeze KP Motors kwa uthubutu, kwa sababu najua Watanzania wengi tunafeli kwenye uthubutu, lakini nyie mmeweza.
Asante sana. Shukrani.
Na specifically kwenye kitengo cha umeme, gari itembee kwa kutumia tu umeme, sio mafuta, sio gesi. Kwa kweli I really appreciate. Hongereni sana, na sisi tungependa sana kujifunza kutoka kwenu.
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Yeah, naomba tuanzie kwenye machineries au interest kubwa ni machineries.
Sawa.
Sawa. Bana, mambo vipi?
Alafu tuna mko salama eh?
Shwari.
Tuna hii hapa yenyewe ni roller, lakini ina roll cone. Ile pale diameter pande zote lazima zifanane.
Yeah.
Hii hapa kama unataka upande mmoja kubwa upande mwingine ndogo, kwa hiyo hii hapa ina roll cone. Kwa mfano kama matenki yale ya kiwanda kile cha alizeti pale tunaona chini yako vile, kwa hiyo ndo zinatokea hapa.
Ah, yako ya nini hiyo?
Kwa hiyo tunayo hii.
Okay.
Alafu tukija huku ndani tuna CNC.
CNC.
Hizi sasa hivi zimeshakuwa very common. Yes, ziko mbili lakini tumeagiza nyingine ya hii capacity mpaka mara mbili ya hii.
Na zina capacity ya mpaka plate ya milimita ngapi?
Hii na hii 65.
Ya hii.
Sababu hapa ni kama 20.
Hii 10 na kitu. Ni 20? Au haijafika 20?
Labda 16 imefika 20 mm.
Imefika 20?
Kwa 20 mm hii inakata mpaka 65 mm. Kwa ukiona kwa mfano kuna chuma ziko, kuna chuma hapa ziko kwa mfano kama ile unaona ile pale almost sijui ni 25 au 32.
Mara tatu ya hiyo.
Hiyo ni 32 hiyo.
Okay. Ah, ile kubwa ile.
Unaona kama ile pale. Kwa hiyo kukata chuma tunayo hii tunaweza, lakini pia mwezi wa pili tutakuja kufunga nyingine ambayo ni laser ambayo ina high precision kuhusu kuliko hizi, japo yenyewe haikati bati la unene mkubwa, lakini ule mnene mdogo inakata kwa precision kubwa zaidi.
Na kwa clean kabisa kati ile kwa.
Clean kabisa laser cutter hii ni clean kuliko hata hizi za plasma.
Okay.
Hii hapa ni kwa ajili ya straight cut.
Nayo iko kwenye ma workshop mengi tu, inakata kwa mtindo wa mkasi, lakini inakata mpaka milimita 8 kama unataka kufanya straight cut.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni shaped cut unakata kwa laser, kama ni straight cut unaingiza tu bati hapa unakata. Na hii hapa ni ya kukunja.
Inaikunja ile plate.
Inafanya yes, ukapata square pipe, ukapata 90 degree, 80 degree, kwa sababu inatumia kama hizi bendi mbalimbali.
Kwa unaweza ukapata square pipe. Ukakunja na ni kona zote nne.
Alafu hii nayo tumeagiza nyingine. Sasa hivi wamesha advance kutoka kwenye hii level. Tunaagiza nyingine ambayo ni more programmable, ambayo yenyewe inakuwa kwamba hii hapa ni inatumia kompyuta lakini ni manual. Ukiseti kwa mfano kama ni nyuzi 85, utakunja nyuzi 85, utatoa, utaingiza tena bati nyingine. Lakini kuna zingine ambazo sasa hivi zinakuja automatic kwamba product kama unataka nyingi kwa wakati mmoja inaweza ikatoa. Kwa hiyo hiyo tumeiagiza, itakuwa tu kama hii, lakini yenyewe inachukua kwanza bati pana zaidi kuliko hili hapa.
Okay. Na uwezo wake mpaka ngapi?
Hii thickness
12 inakunja.
mpaka 12 mm inakunja.
Okay.
Yes.
Sasa kama hii, kwa sababu sisi tuna issue kubwa sana ya chassis. Unaona hizi die zake ni round kwa ajili ya, lakini mi nafikiri zikibadilika hizi die
Dies.
pale pale ilipo. Naomba kalamu yako na karatasi kuonyesha nimuonyeshe engineer. Kwa sababu kama chassis tunashauriwa sana, uzuri sisi TIRDO pale wanatuongoza tusiiunge. Chassis yetu iko hivi, unaona eh? Kwa maana ile cabin inaingia hapa, alafu huku ni mbele, alafu system ya suspension ya mbele inakuwa mitaa hiyo, nyuma inakuwa hiyo. Sasa kuna namna mimi naamini tunaweza kufanya hii square pipe yetu hii, sawa, tusipate sharp corner, tukalazimisha tukapata rounded, a bit rounded kwa kuiprogram tunavyotaka kumpata huyu, lakini bila kumtumia sharp corner, tukapata something like this.
Sharp corner. Square section lakini ikawa rolled in, ikawa na hizo curve.
Sababu si let's say si hatuna mashine ya kukunja moja, sababu sisi matumizi yetu sio lazima iwe corner sharp.
Sawa.
Sisi tunachotaka ni hii shape ipatikane.
Shape ipatikane.
Umeona eh? Matokeo yake hapo sasa hii hauiungi, lakini kwa hapa inabidi uiunge, ukate ambapo
Kwa sababu hii hapa ili upate hii inabidi ukate. Ukate upige moto.
Unaunga hapo.
kwa kudumu kwa chassis haipendezi kuungwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwa mfano unaziona hizo die hizo na tunaweza kupata na tuna uwezo wa kuchonga, mimi naamini.
Sawa. Hizo dai hizo. Hapa zinachongwa.
Asante.
Die zinachongwa.
Yani ile raundi hii hapa hii iko hivi, si ndio? Hii die, lakini tuna uwezo wa kuwa na die ikawa hivi, si ndio?
Ikawa dai ya square.
Ikawa ya square. Huyu jamaa tukampitisha hapa, tukamkunja kwa degrees tunazozitaka, tukampata huyu.
Ndio. Ndio. Sawa. Hizi sasa ni product, sio machineries.
Okay. Yes.
Hizi ni incinerator kwa ajili ya wale watu wa damu salama. Wanataka wawe wanateketeza damu ambazo sio salama au zime expire au nini.
Kwa hii ni kimsingi pia ni business.
Yes.
Safi.
Ni hii inatengeneza business kwa ajili ya kanda za mamlaka ya damu salama.
Okay.
Yes. Okay. Hapa tuna fleet ya conventional lathe machine. Hizi huku zote zinafanya kazi na lathe machine.
Lathe machine, eh?
Hizi ni zile za hizi zimetoka Kilimanjaro Machine Tool, made in Tanzania.
No.
Unaona?
No.
Yes, made in Tanzania, made by Kilimanjaro Machine Tool.
Haki ya Mungu.
Yes. Kwa hiyo ina maana Tanzania tulishafika hapa.
Wacha.
Yani hii ilikuwa inatengenezwa na KMTCL. Ndio maana nakwambia sisi tuna lathe machine.
Wao wana lathe ya kutengeneza lathe.
Sasa mimi niwaulize, tumerogwa? Mbona tunachelewa sasa? Hiyo umetengeneza KMTC?
Wametengeneza KMTC made in Tanzania. Ona, alafu ile ndo tumeagiza China. Sasa angalia difference.
Unajua wale jamaa sisi wanaweza kututengenezea. Unajua katika vitu ambavyo tuna ugomvi navyo mkubwa ni stamping machine. Stamping machine kwenye viwanda vya magari, ili upate maboneti yanayofanana ni kwamba KMTC kama katengeneza hii, ana uwezo wa kuwatengenezea dai, anaweza akawatengenezea ile stamping machine, kwa sababu stamping machine inakuwa ni moja, you only change, inabadilisha hizi die.
Ni moja. Dai tu. Sawa.
Asi nadhani pia inabidi tukakae kutwa nzima pale,
Sawa sawa.
umeona, kwa sababu ni hydraulic.
Sasa inabidi mumpigie mapema kwa sababu na wao kesho saa 4 walikuwa wanakuja kutembelea hapa. Ya kwetu sio issue sana, nyinyi ambao ni wa mbali, kesho kutwa.
Na sisi tuliplani kwenda kesho kutwa.
Okay, sawa. Sawa, kesho atakuja hapa na nitamueleza kwamba atakuwa na wageni kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Tuna taarifa nayo tayari kutoka wizarani, wana taarifa.
Hawana taarifa eh. Kwa hiyo kesho atakuja hapa.
Sasa hawa watu wabaya hawafai.
Yes.
Hii dunia ilipofikishwa imefikishwa na hii, kwa nini nisifanye hivi?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta the same machine, umeelewa eh?
Yes.
Kwa sababu ina power, inakunja bomba kama unavyosema, tukiamua tukafanya trial, tukachonga hizi za square, si ndio?
Ndio.
Tukachonga hizi za square na ni yetu inapita.
Inapita, ndio.
Kwa hiyo tunaingiza bomba yetu, tukiingiza bomba tunaikunja mkunjo wa kwanza unaokuja hapa, alafu tunaileta hapa, tunaikunja mkunjo wa pili, tunaileta hapa. Yani tunaweza kabisa.
Inawezekana. Inawezekana.
Umeona eh? Inawezekana sana. Sasa hebu fikiria hiyo mkurugenzi, tukipata kitu kama hicho, alafu sisi kazi yetu ni kuhakikisha malori yanabeba chassis zetu hapa, lori moja linabeba chassis nyingi sana kwa mara moja, mzigo unakuja Dar es Salaam.
Zinakuja. Sawa.
Yaani hao jamaa, ina maana sisi system ya chini wanaitengeneza wao pale.
Wanafanya ndio.
Ina maana kwa tukileta mchoro wetu wa ina maana hapa sisi tunakipata kwa
Mmerogwa, nakuuliza. Na serious, wa Tanzania tumerogwa.
Yes, unaona labda tuangalie hizi product hapa.
Haki ya Mungu. Na wataalamu watoto, wani nyinyi wenye uwezo mpo.
Wapendwa. Unamfahamu Kipanya?
Unajua mimi nataka nyinyi tutakapokubaliana mkija tunawapa ile controller ya China, tunaifungua kwa pamoja.
Masoud Kipanya. Angalia sura. Unaona hizi? Kwa hizi ni spare za mitambo tunayotengeneza hapa.
Msiogope. Sisi hatuogopi kupata hasara wenzenu.
Zinatengenezwa.
Tunaifumua.
Unaona? Kwa hiyo hizi mafundi wetu ndio wanatengeneza kwa hizi mashine hapa.
Wanasema kwamba wewe kabisa nini?
Yes.
Hizi ndo zinatoka hapa.
Sasa hivi unajua mkurugenzi, kwa mfano juzi tulikuwa tunaimalizia hii gari ambayo tunaitumia sasa hivi.
Hizi ndio zinatoka.
Tulinunua spacer.
Okay.
Spacer tulitaka tairi itoke nje kidogo kwa sababu ile axle ambayo tulikuwa tumeiagiza. Alafu unajua nyinyi, yani kwa mfano hata hapa kwa kutumia hizi mnatengeneza axle.
Ndio.
Axle ile ya nyuma.
Ile axle ya nyuma.
Unajua ile axle ya nyuma, I say, ile axle ya nyuma tunavyoinunua, tunainunua ikiwa iko connected na mota.
Okay.
Si hatununui mota peke yake. Wale jamaa wakituuzia mota, ile mota wanaiweka kwenye differential pale. Pale kwenye differential maana yake ndio inazungusha. Ina maana sisi wale jamaa wakitupa mota wanatumia sana kutengenezea gia. Pale kwenye differential pale kuna gia.
Kuna gia ndio inakuwa ya chuma kigumu kama vile cha tool stick hivi.
Mtakumbuka jina lake. Mtakumbuka jina lake, ngoja. Kwa maana yake ni kwamba sisi tuliagiza mota ambayo wao walitengenezea ratio, kuna ratio ya ile ya zile gia.
Ndio, ndio.
Sasa kwa kutumia mashine kama hii, it's all about gia ndogo kusukuma gia kubwa au gia kubwa kusukuma kuzungusha ndogo.
Ndogo.
Gia ndogo ikisukuma gia kubwa mwendo ni mdogo.
Ndio.
Gia kubwa ikizungusha, kwa sababu ni ile ratio ya mzunguko mmoja huku unapeleka mizunguko mingapi?
Sawa sawa.
Gia ratio. Kwa maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kuzifungua zile mota na kuzitengeneza hizi axle hizi, kwa sababu ni bomba tu.
Ndio
Umeelewa eh?
Bomba kama hili, yes.
Kwa maana yake ni kwamba ni bomba ambalo tukiwapa vile vipimo mnatuchongea. Hivi sio vitu vya kununua China.
Yes.
kwa kweli.
Ndio, na gia hapa zipo.
Kwa sisi tunachokifanya ni hiyo, tuna coordinate, tunapitia.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa huko
Twende huko.
Huku tuna mashine zingine kama hizo za lathe, lakini sasa hizi ni za programming.
Kama less, eh? Sophisticated more, eh?
More sophisticated. Kama unataka kuchonga gia kama zile, ule mchoro unauingiza kwenye kompyuta hapa, kama ni kwa flash au kwa laptop. Ukishaingiza hapa unapanga kabisa vitu vya visu vinashikwa na hizi, kwa sababu ile kule inashika kisu kimoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inafanya process A, ikimaliza inageuka yenyewe, inageuza kisu kinachofuata, inakuja process B, process C, process D, mpaka inamaliza, inakupa workpiece ambayo
Mpaka inamaliza kazi.
Unajua kwa kuanzia tutafanyaje?
imekamilika.
Tutawaletea ile axle.
Sawa,
Sawa? Sababu hatuwapi vipimo. Yaani tukiwapa nyinyi mnapima wenyewe, mnajua bana this is what we want, au tunataka hii iongezeke labda sentimita 6.
mnapima wenyewe. Sita.
Alafu sisi kwa kuanzia tutakuwa tunanunua tu mota.
Sawa,
Umeelewa? Nyinyi kwa kuanzia mnaanza kututengenezea hizi. Kwa sababu zile hata hiyo nayokuambia axle wala sio lazima KMTC, hata nyinyi hapa mnaichonga.
tunaweza tukachonga, ndio
Kwa sababu ni ile shaft tu.
ni shaft.
Sawa? Hii shaft mwisho inawekewa hub. Inawekewa hub kwa ajili ya kubeba tairi.
Okay,
Tumalize.